Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuzungumze. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika dunia hii kuna watu wanakataa mabadiliko kabisa. Ukija kwao na mabadiliko hawakuelewi kabisa. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, usipotaka kubadilika kwa hiari, maisha yatakulazimisha kubadilika. Pale wewe umekataa kubadilika kabisa kwa hiari yako, lakini utalazimishwa na maisha. Unajua kuna watu katika dunia hii wamejiwekea standard fulani hivi ya maisha, na wasipoyafikia yale maisha huwa wanaanza kuongea maneno mengi sana na kujuta na kusema mimi sistahili kabisa kuwa hivi, mimi sistahili kuwa hivi. Lakini nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, mtu ni lazima aweze kujua kwamba kuna nyakati huwa zinafikia na unalazimika kubadilika. Na pale usipokubali kubadilika kwa hiari, ndugu yangu, utalazimishwa na maisha. Na maisha yakibadilisha mtu, huwa yanabadilisha mtu kwa hali ngumu sana, kwa changamoto ambayo utakuwa unapitia za maisha zitakulazimisha wewe kuweza kubadilika. Na hapo ndio utakuwa kabisa utaona dunia kwamba yani hauistahili kabisa. Kumbuka ndugu yangu kwamba kuna ndugu ambaye alikuwa msomi sana, amesoma kabisa, alikuwa anasomea mambo ya wanawake hapa, magonjwa ya wanawake kabisa, yeye ni mtaalamu kabisa, na alifikia hatua mpaka ya kuwa na kliniki yake kabisa, wagonjwa wanakuja kutoka nchi tofauti tofauti wanatibiwa pale. Lakini alivyotoka nchini mwake kuja nchi nyingine, alikuja na ile akili ya kufikiria kwamba atafika na ataendelea kuishi yale maisha. Lakini ndugu yangu, alipofika katika hiyo nchi nyingine, alikuta maisha yamebadilika. Alikuwa na uwezo wa kuchunga ile standard ambayo alikuwa amejiwekea yeye. Lakini alibana, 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 lakini ilifikia hatua maisha yalimjia kuwa ngumu. Kitu cha kwanza kilichomtokea, mwanamke alimwambia, akamwambia, bwana, ndio tulipokuwa tunaishi huko nyumbani kwetu tulikuwa na maisha mazuri ambao na wewe ulikuwa unapenda na yalikuwa mazuri kwa familia nzima, lakini sasa hivi tumefika hapa, hakuna njia nyingine kabisa ya sisi kuweza kuishi, ni lazima uweze kubadilika. Huyo bwana alikataa kabisa, mimi siwezi nini kubadilika, nasubiri kama ni kazi nitatumika kazi ile niliyokuwa natumika nyumbani. Lakini cha ajabu sasa, mwanamke alimwambia, mimi siwezi vumilia niendelee kuhangaika na kuna uwezekano wa kuanza maisha mapya. Mwanamke aliondoka, yule bwana alibaki na watoto. Lakini ilifikia hatua alikuja kugundua kwamba changamoto alizokuwa sasa anazipitia zilimlazimisha yeye aweze kubadili tabia yake na aweze kuendana na hali na maisha ya pale kwenye alifikia. Na ndio maana nimesema, ndugu zangu, usipotaka kubadilika kwa hiari, utalazimishwa kubadilika na maisha. Na maisha yakikubadilisha wewe, ukatae usikatae, utabadilika tu, kwa sababu utalazimika kubadilisha standard yako kwa ugumu wa maisha, kwa changamoto utakazokuwa unazipitia, hali ngumu ya maisha utakayokuwa nayo itakulazimisha wewe ubadili na uweze kubadilika, na tabia zako zote zitabadilika. Unajua ndugu zangu, mtu ni yule ambaye yuko tayari kubadilika, na kama ukubali kubadilika, utalazimika kubadilishwa kwa nguvu na dunia hii. Na wamama zetu hawa tunaoishi nao, wakishaona hali ni ngumu, unajua kuna watu ambao huwa hawashabiki timu inayofungwa, wenyewe huwa wanapenda kuwa upande wa ile timu inayofunga kila, inayopata ushindi kila siku. Sasa ukishakuja kujikuta kwamba una mke ambao yeye hataki hali yako wewe ya kutoka kubadilika, ndugu yangu, ujue kwamba hata mke huyo utampoteza na hata marafiki watakukimbia, kwa sababu kila mtu atakuwa na kusema, bwana yule bwana huwa hakubali kubadilika kabisa, Yule bwana yeye amejiwekea, ye ni mtu wa level fulani, hawezi kushuka, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma, yaani anataka kubaki pale pale. Hata marafiki watakukimbia, hata wandugu wa familia watafikia kuanza kukuongelea wewe. Kumbuka ndugu yangu kwamba usipokubali kubadilika utalazimishwa na maisha, na maisha ikikubadilisha wewe utabadilika vibaya sana, maana maisha huwa yanapandisha mtu tena yanashusha mtu, na pale unaposhuka kila mtu atakuona wa ajabu sana. Kubali kubadilika. Hali ikiwa ngumu, ndugu yangu, ujaribu jinsi utakavyocheza nayo ili maisha yaweze kwenda. Ujue kwamba maisha ndio kila kitu kwa sasa, na ukitaka usalama wako ndugu yangu, ni lazima uwe na msingi bora wa maisha yako. Ni lazima utengeneze mazingira kidogo mazuri ili uweze kufanikisha na akili yako iwe imetulia. Hauwezi kuwa na amani katika kichwa chako kama maisha yako hayajakaa vizuri kidogo. Hauwezi kuwa na amani katika familia wala hata heshima hauwezi kuheshimika kama hujatengeneza mambo vizuri katika maisha yako. Ujue kwamba ndugu yangu, ukubali kubadilika. Wasomi wengi ambao walisoma miaka mingi walikaa kwenye vyuo, lakini baada ya kuona kwamba wamefika sehemu zingine hakuna uwezekano wa kupata yale walipokuwa wanayafikiria, walibadili maisha yao na wakaweza kushuka chini na wakaendelea. Kwa nini wewe usibadilike? Kwa nini wewe usikubali kwamba maisha huwa yanapanda na yanashuka, na yakishuka niende nayo, na siku yatakavyopanda niweze kupanda nayo? Kumbuka kwamba ndugu yangu, pale unaposhuka ili uweze kuzishinda changamoto zako, sio kwamba utakuwa umepungukiwa na kitu, lakini dunia ndio jinsi ilivyo hivyo. Huyo ndugu niliyowaambia kwa sasa analia, mke aliondoka, anabaki na watoto. Maisha yamekuwa magumu zaidi, na atalazimika kuweza kufanya kazi za kawaida ili aweze kujibu mahitaji ya familia yake. Na wewe ndugu yangu, usisubiri mpaka ufike hatua hiyo. Muda ndio huu. Kubali kubadilika. Usisubiri dunia ikubadilishe, maana dunia hii ikikubadilisha na maisha yakikubadilisha, hapo ndio utaona kweli jinsi dunia inabadilikaga. Usiku utauona ni mchana na mchana utauona ni usiku. Utalia, hautapata mtu atakayekupanguza machozi. Utaomba msaada, hakuna mtu atakusikia. Lakini ni wewe peke yako, na muda ndio huu ndugu yangu. Kubali kubadilika, hautapungukiwa na kitu. Usisubiri dunia wala maisha yakubadilishe. Ukisubiri maisha yakubadilishe ndugu yangu, yatakubadilisha vigumu, kwa sababu maisha huwa yanalazimisha mtu kwa nguvu, ukubali usikubali, utabadilika tu, na ukishafikia hiyo hatua ndio mbaya zaidi. Asante sana ndugu yangu, kama utasikia mashauri yangu haya na utayatendea kazi, na ukumbuke kwamba usipokubali kubadilika, dunia wala maisha yatakubadilisha, utake usitake. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.